Leo nitakueleza athari za kutokunywa maji kwa wingi. Kwanza ni mkojo kuwa wa rangi ya njano kali. Ndiyo, ukiwa na upungufu wa maji, figo hupunguza utoaji wa maji ili kuhifadhi. Hii husababisha mkojo kuwa wa rangi ya njano kali, harufu kuwa kali na kukojoa mara chache. Pili ni kizunguzungu na uchovu. Maji yanahitajika upande wa mzunguko wa damu. Ukikosa maji, damu inakuwa nzito, mzunguko unapungua, unapata uchovu, kizunguzungu na hata presha kushuka. Tatu ni maumivu ya kichwa. Ubongo unategemea maji kwa asilimia 75. Upungufu ukitokea, misuli ya kichwa inakaza, mfumo wa damu unapungua, inasababisha maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Nne ni ngozi kuwa kavu na kukosa mvuto. Maji ndio ambayo yanayotunza ngozi. Ukikosa maji, unapata ngozi kavu, makunyanzi huanza mapema na midomo hupasuka. Tano ni kukosa choo. Ndiyo, kiasi kidogo cha maji, kinyesi kinakauka, inaharibu muundo wa choo. Hii inaweza kusababisha maumivu makali wakati wa kujisaidia na vilevile kinyesi kuganda kwa ndani. Sita ni maumivu ya viungo. Maji hutoa lubrication kwenye maungio. Bila maji, maungio yanauma na vilevile unakosa flexibility. Saba, uwezekano wa mawe kwenye figo. Ndiyo, figo inahitaji maji kusafisha uchafu. Ukikosa maji, sodium, calcium pamoja na oxalate zinagandana. Nane ni kuongezeka kwa njaa. Watu wengi huzani kwamba wana njaa, kumbe ni kiu tu. Hii inaweza kusababisha kula kupita kiasi pamoja na kuongezeka uzito. Tisa ni presha kubadilika. Ukikosa maji mwili hauna blood volume ya kutosha, hivyo presha hushuka na vilevile mapigo ya moyo kwenda kwa haraka kutafuta usawa. Mwisho ni kupungua uwezo wa ubongo. Upungufu wa maji unaweza kupunguza umakini pamoja na kumbukumbu.